Tukaweza kuendelea na kutekeleza majukumu yetu ya kila siku ya utumishi wa umma. Ndugu waandishi wa habari, nilipanga kuwaiteni leo hii kuzungumzia suala zima la usafiri wa barabarani. Ndugu waandishi wa habari, tumekuwa tukipata changamoto mbalimbali ambazo zimepelekea leo kuwaiteni ili kuzungumza na jamii na taarifa hizi na wao ziweze kuwafikia, hususan zile shughuli ambazo tunazifanya za kila siku, ikiwemo ukaguzi wa vyombo kwenye maeneo ya barabara, lakini na hata taratibu zote tutazielezea zile taratibu ambazo zinapelekea mwananchi ama yule mmiliki wa chombo kuwa na leseni ya kuendesha, kuwa na ruhusa ya njia ambayo inamruhusu yeye kuweza kuingia barabarani, lakini pia kuwa na kibali maalum ambacho kinaweza kikamsaidia ikiwa ni konda ama dereva naye pia kuendelea kufanya shughuli za barabarani ambazo kila siku wanazifanya. Lakini pia tumetaka kulielezea hili kufuatia kuelekea sikukuu ya Idi el-Fitri ambayo tunaitarajia inaweza ikawa siku ya Jumatatu ama siku ya Jumanne, lakini tuliona ipo haja masuala haya kuweza kuyazungumzia. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, ni muda sasa ofisi yetu ya Mamlaka ya Usafiri na Usalama Barabarani imepewa jukumu la kusimamia swala la usalama, lakini pia serikali ilipitisha adhabu zile za papo kwa papo, na hili nafikiri maeneo yote tunayafahamu. Zimegawika katika maeneo mawili. Eneo la kwanza la adhabu hizi wanazisimamia wenzetu wa jeshi la polisi, lakini zipo adhabu ambazo ofisi yetu wanazisimamia. Sasa pamoja na mambo mengine ambayo nataka kuyazungumza, lakini haya nayo pia yamepelekea kuyazungumza kwa sababu tumeanza kupata maneno mbalimbali, wananchi wanahisi kama wanaonewa, zile faini zinapokuja kama labda mamlaka wamezitoa tu kichwani mwao. Sasa haikuwa busara na sisi kunyamaza kimya. Tumeona mara nyingine kuna clip mbalimbali watu wanaanza kulalamika, kuonekana wakati mwingine hata tuvunje labda sheria, jambo ambalo sio sahihi kwa maendeleo ya nchi yetu, lakini na kwa usalama ya hawa wananchi ambao pia wanaendelea kuzitumia barabara hizi ambazo sote sisi tunapita kwenye barabara zetu. Wapo ambao madereva wetu wa bodaboda na bajaji, sasa hivi bajaji imekuwa sio bajaji tena, imekuwa gari. Tumewahi kuzikamata bajaji zimepakia mpaka abiria 8 vile ilivyo bajaji mnavyoifahamu. Lakini binafsi pamoja na maafisa wangu tumekuwa tukifesi kwenye hizi bodaboda ambayo amepewa leseni ya kubeba abiria mmoja. Sasa hivi kumekuwa na utaratibu, bajaji anabeba abiria watatu, hata wakati mwingine anapakia abiria 4 ndani ya bajaji hiyo ya kawaida. Lakini magari nayo yanabeba abiria kinyume na utaratibu. Umepewa leseni ya kubeba abiria 20, unakwenda kubeba abiria 25 mpaka 30. Makiazifu kile kibao kilichoonekana kimewekwa huko nyuma cha konda kumsaidia na abiria kuwasaidia kupanda, ndicho sasa imekuwa kama ni sehemu nayo ya kukaa abiria. Ofisi yetu haitomhukumu mtu, haitompiga mtu faini yoyote ambaye hana kosa la aina yoyote. Tutamchukulia hatua kali dereva wote wa bodaboda na bajaji, lakini pamoja na usafiri mwingine ambaye anaendelea kuvunja utaratibu uliowekwa wa suala la usalama wa barabarani. Viongozi wenzangu na ndugu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, Magari ya serikali nao hatukuyaacha nyuma. Nilieleza taratibu zote tulizopita, nao nilieleza pia. Tunayakagua sasa hivi nayo pia. Sababu ikiwa gari ya serikali haikukaguliwa ikaingia barabarani, ikagonga mtu, kumbe haina uwezo wa kutembea barabarani, kumbe gari ina tatizo. Eneo hilo nalo pia sio kwa maana tumeliacha, na ndio maana nalo pia tunalitolea taarifa viongozi wenzangu walioko hapa Pemba waje kuja kupasisha magari yao, lakini na kukamilisha taratibu ya maafisa wao, madereva hao. Mimi naita maafisa usafirishaji, ukiwaita madereva mnaweza mkagombana, tuwaite maafisa usafirishaji, watafutiwe leseni, wawe na ruhusa ya kupita kuendesha gari barabarani, kwa sababu barabara tunapita watu wengi. Lakini eneo jingine ni la kuvunja taratibu tu. Kituo kipo, hutaki kukaa kituoni. Traffic light inakuonyesha usimame, wewe unapita. Hebu can you imagine, mwingine anatoka huko na gari lake, amesharuhusiwa, na wewe unapita barabarani. Wewe hujaruhusiwa, wewe unapita barabarani, unakatisha tu kwenye traffic light. Wizara itaendelea kushirikiana na vikosi mbalimbali vya ulinzi na usalama kuhakikisha tunapunguza ajali kwa kiwango kikubwa, lakini kuhakikisha wananchi hawa ambao wanakwenda kwenye shughuli zao mbalimbali na wao pia wanabaki salama na mali zao. Niligusa tunaelekea kwenye sikukuu ya Eid el-Fitr. Kufikia pahala leo wamekuja hapa kwetu kwa ajili ya kupata leseni and then tutalifanyia kazi. Ile ndugu Bakari, tutalishughulikia kwa haraka sana. Kituo cha bajaji cha hoteli, ndugu Bakari, hichi kama ambavyo umekizungumzia kweli kinaleta changamoto katika maeneo haya, na hata sote tunajua kama tunaleta changamoto. Makubaliano yetu ya mwanzo yaliokuwa na wenzetu wa baraza la mji pale zitakaa bajaji mbili, na tuliwahi kwenda mpaka tukachora mstari pale, yani zitakuwepo hapo karibu na duka la Maro, zitakuwepo bodaboda, zilikuwa tumepanga bodaboda mbili, lakini na bajaji zitakuwepo mbili. Kituo chao kitakuwepo Tibirinzi. Zikiondoka zile pale, watamuita mwenzi wao huko, atatoka atakwenda kwenye kituo kwa ajili ya kwenda kubeba abiria wengine. Lakini hata mimi sasa hivi nimepata shaka, nimeona kuna mwingiliano mkubwa wa bodaboda pale zimejipanga msururu. Sasa hatujui ilifikia pahala gani mpaka likakubalika. Lakini labda ndugu waandishi wa habari, nikwambieni kwenye suala hili la vituo hivi bodaboda na bajaji, tutashirikiana na wenzetu wa ofisi za wilaya pamoja na mabaraza ya miji na jiji hili pamoja na halmashauri, ndio ambao tunashirikiana kwenye eneo hili. Lakini kwa kesi ambayo umeieleza na kwa sababu inaonekana tayari ni changamoto, tutakaa na wenzetu, tutalifanyia kazi hili suala hili kwa sababu linahitaji kwenda kufanywa kazi. Nije na suala la nauli za ruti ndefu. Sisi hatujabadilisha, na kwa utaratibu Mheshimiwa Waziri wetu huwa anatangaza bei na zipo mpaka leo. Natoka kipindi cha mara ya mwisho ambapo tumebadilisha bei na tukatangaza bei mpya za barabarani. Hatujawahi kuja na mabadiliko mengine ya bei za ruti, aidha ruti ndefu ama ruti fupi fupi, ambayo nimeyaacha hapa kwa ndugu Bakari, atayajibu ndugu Ahmed na ndugu Machano atakubaliana, watayajibu hao. Nije na ndugu Isao, gari za abiria kubeba mizigo. Hakuna ruhusa, zipo gari za abiria na zipo gari za mizigo, kwa maana ya mizigo na abiria kwa maana ya gari za abiria. Mizigo inakuwaje kwenye gari za abiria? Ibrahim, nimepanda gari ile na begi langu na kapolo changu kadogo, nataka kwenda kwenye safari yangu, maana napaswa kupakia kwenye gari ile, kwa sababu siwezi kuwa nimeondoka na gari moja, nitafika kwenye safari yangu nirudi kuja kubeba mzigo, kutafuta gari nyingine kwenda kubeba mzigo mwingine. Kwa mizigo ambayo inakuwepo kwenye magari na inatakiwa kuwepo kubebwa ni ile ambayo wamiliki wenyewe wamo ndani ya gari wamepakiwa kama ni abiria wa kawaida. Lakini kinachoonekana na ndicho ambacho sasa umekifanyia umepata shaka na ndio kikubwa zaidi ni wale wamiliki wa vyombo, wamiliki wenye magari, wamiliki wa magari haya Akifika huko kwenye kituo anachoondoka anabeba kazi nyingine za nje ambazo zingepelekea na dereva huyo na konda wake zingempelekea kurudi kwenye ruti nyingine kwenda kubeba mizigo ile pale. Sisi tutalifuatilia hili kwa sababu umeliobserve, na kwa upande wetu labda inawezekana maafisa wangu hawajaliobserve, tutaliobserve hili kuona kama kilichobebwa mule ni kwa ajili ya mzigo ambao abiria amepanda. Hawezi kana abiria umepanda ndani ya gari una polo 15 20 za mchele, wewe ukatafute gari nyingine ambazo keri zipo na gari nyingine zipo za kubeba mizigo hiyo. Lakini kinachotakiwa pale ni mizigo ya kawaida kwa maana ya mabegi. Lakini tutaliobserve sisi, tutalifuatilia kwa karibu sana. Swala la elimu. Swala la elimu kwa kweli tunajitahidi sana kutoa elimu. Si kwa tu viongozi hao, tunaanza na viongozi, tunashuka na hata huko kwenye vituo. Lakini mwendelezo zaidi tutaendelea kutoa elimu hizi. Lakini kwenye vyombo vya habari kama mnakumbuka, pia sisi tunaendelea kutoa elimu hizi kuhusiana na suala la usalama wa barabarani. Ndio tunaendelea na kutoa. Na elimu mimi najua haiwezi kutosha, kwa sababu hata ukiwa na degree leo, kesho unasoma masters. Ukisoma kumaliza masters unaenda kusoma PhD. Ukimaliza PhD unataka kufanya research sasa uwe prof. Kwa hiyo haya nayo tutayasimamia, tutaendelea, niwaagize maafisa wangu tuendelee kutoa elimu kwa hawa hasa hawa ambao watumiaji wa vyombo hivi vya moto. Vya moto. Lakini hapa ndo naambiwa sasa, na kweli wakati wa kutafuta leseni, kabla hujapata leseni tunakwenda kwenye vyuo, tuna vyuo, tuna walimu wanakuja hapa, wengine kutoka bara na wengine wanatoka hapa Pemba, tunawaweka kwenye makumbi mbalimbali, tunatoa elimu hizi na mafunzo yanakuwepo ya wiki nzima yanakuwepo. I don't think wakati mwingine ni hao madereva ambao tunasema akajitokeza huko kwenye kijiwe, amepewa gari huko kwenye kijiwe, halafu anakuja anasema ameonewa. Sio yule ambaye labda aliwahi kupata mafunzo, kwa sababu tuna kawaida kubadilishana vyombo. Leo ninacho mimi, Isau, kesho nacho wewe, kesho kutwa anacho ndugu Ahmed, chombo hicho hicho kimoja. Kwa hiyo ile inawezekana wakati mwingine kukaa kuna shida ndani yake inajitokeza, lakini tutaendelea na sisi kama wizara, kama mamlaka, tutaendelea kutoa elimu kwa madereva hawa, lakini pamoja na wamiliki wa vyombo hivi vya moto. Magari mabovu, ndio maana tuna ile ruhusa ya kufanya ukaguzi, kazi yetu. Ndio maana tunayo ruhusa ya kufanya ukaguzi wa vyombo hivyo vinavyokitembea, chombo ambacho kinayo ruhusa na permit ya kuweza kutembea humo barabarani. Sasa hayo unaoyaona ni yale ambayo yanapita huko Panya Road, yanatoka kwa Shamemata linapita Panya Road, kabeba mawe yake, anapenya Panya Road pale, kenda kujichimbia kwenye kituo, amesha mwaga mawe yake, anarudi tena kwenye nani kwenda kubeba mizigo mingine. Lakini yuko huyo pengine anamiliki keri, anamiliki Town Hiace, anamiliki hata hiyo gari ya abiria. Wapo wengine ambazo hajapita hapo kwenye ofisi. Ndio maana maafisa wetu lazima wakati mwingine wakae kwa ajili ya kukagua vyombo, kuangalia chombo gani kinachostahiki kuendesha kuingia barabarani. Na hata hawa maafisa wangu hawezi kupasisha chombo kama hakijafika ofisini, tukijue je, chombo kina uwezo wa kutembea barabarani. Ndio kazi ambayo inatakiwa nyingine kufanyika. Magari machakavu ndio hayo ambayo umetaja. Magari ya michanga. Sheria hii ya kudhibiti magari ya michanga yani inadhibitiwa kwa wenzetu wa tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ kupitia mabaraza ya miji. Wao ndio ambao wanayo sheria zao ndogo ndogo ya kuyapiga faini yale magari ambalo linapita ikiwa halikufuata utaratibu, ikiwa moja ni pamoja na kuweka turubali, lakini jingine magari ambayo yamezidi sasa kubeba mchanga tani, gari ya tani 20 inabeba mchanga mpaka kupita ile kiwango ambacho anatakiwa kubeba. Sasa hivi na sisi juzi tumefanya mapitio ya sheria yetu ya wakala wa barabara, na lengo hasa ni kudhibiti barabara ambazo Mheshimiwa Rais anazijenga kwa sasa kwa kasi kubwa, kwa sababu kama tukiziacha barabara hizi zitakufa. Pengine barabara za ndani hizi tumeruhusu barabara zipite gari za tani 10, inakuja kupita gari ya tani 20 katika maeneo hayo. Sasa hiyo sasa ndio ambacho tunatakiwa sisi kukaa na kuipitia sheria yetu, kuangalia kwenye mapungufu tukaweza kufanya marekebisho. Ndugu Amina alizungumzia suala la
Bei elekezi kwa wanafunzi.
bei elekezi kwa wanafunzi. Bei elekezi Amina tunazo kwenye magari ya abiria. Umezungumzia pia kutaka kujua issue ya bodaboda na bajaji. Bodaboda na bajaji Hizi ni taksi. Sisi kama mamlaka, kama wizara, hatuwezi kutoa bei. Tunapotoa bei kwenye vyombo kama vile, maana yake tumehalalisha wale kuwa rasmi ni vyombo vya kubeba abiria. Zile ni taksi, ni bargaining power. Mimi win-win situation. Unakuja hapa, mimi na wewe tunapatana, utanipeleka kwa bei gani? Na ndio wanavyotakiwa wafanye biashara zao. Unanipeleka Mgogoni kwa shilingi 2000. 2000 sawa, utakwenda kwa 2000. Unanipeleka Mgogoni kwa shilingi 3000. Hichi kinachofanyika ndicho hicho ambacho tumekisema, wanafanya biashara isiyokuwa na usajili, ile tunaita biashara haramu. Haukuwa usajili wao. Na hata ukikiangalia pale imechorwa taxi. Imechorwa taxi. Taxi ni win-win situation, maana tunavutana mimi na wewe kutafuta bei ambayo mimi utanipeleka kwenye kituo changu. Na hata pale Unguja kwa ambao wamefanya observation haraka haraka, ukienda bajaji unakodi bajaji na peke yako unaondoka peke yako kwenye bajaji, umekodi unapelekwa safari yako. Pemba haiko hivyo. Ndio jambo ambalo pengine unafikia pahala sasa unawasikia vijana hawa wanalalamika fine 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 fine. Sisi tunakuacha ukiwa na abiria watatu kwenye chombo chako, umebeba abiria watatu kwa sababu ndio leseni uliopewa, tunakuacha, lakini unaenda kubeba abiria 10. Sasa umekibadilisha bajaji kutoka kwenye mfumo wa taksi kupeleka kwenye mfumo wa gari ya abiria. Ndugu Suleiman, askari maafisa wetu wanakaa barabarani, hajulikani nani. Kwanza ukimwona afisa wetu mmoja tupe taarifa, kakaa barabarani peke yake. Ukimwona tu tupe taarifa, huyo ni adui wa kuichafua ofisi na kuichafua wizara yetu. Ukimkuta mmoja kakaa peke yake anaanza kusimamisha magari, huyo ni adui. Sisi tunafanya kazi kwa timu. Tunafanya kazi kwa timu, ndugu Suleiman.